Tukija kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuna vitu ambavyo wanasisitiza pale ambapo taasisi moja inaidai taasisi nyingine ama taasisi mbili zinadaiana, then zinahitaji kuclear madeni yao. Kitu cha kwanza kabisa ambacho wao huwa wanakisisitiza ni kuhusiana na sheria za kodi, lazima zifuatwe, kwamba kwenye madeni ambayo mtakuja kuyalipa lazima kodi zote ziweze kulipwa. Inaweza itakuwa ni withholding taxes, itakuwa ni value added tax, zote zitahitajika kuweza kulipwa. Na sasa ni kitu gani ambacho kitaweza kuthibitisha hiyo miamala imefanyika? Ni kwa risiti maalum na halali za EFD, Electronic Fiscal Device. Then baada ya hapo hilo deni ni lazima liwe la halali na lazima kila kitu kiwekwe kwa maandishi. It means kwamba pale ambapo taasisi moja imefanya clearance ya deni kwa taasisi nyingine, kitakachofanyika ni kwamba lazima aandae invoice ambayo itaonyesha kwamba kiasi cha fedha ambacho ulikuwa unahitajika kupewa ni kiasi hiki, kiasi cha makato ambayo yamekatwa ni kiasi hiki, kodi imelipwa kwa namna hii, then kiasi chako cha kilichobakia ni hiki, na risiti ambazo zinaonyesha kwamba hizo fedha zilikatwa ili pia TRA waweze kunufaika na fedha za makato ambazo zinahitajika kuweza kulipwa. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba Young Africans, kwa nini kwa mlengo huu naona wako sahihi, taasisi huwa zinavyo communicate, we are in 2025, hapa sasa hivi tuko 2025. The way ambapo taasisi zina communicate kwa njia ya maandishi, ndio hii tunaizungumza kwa njia ya invoice. The same kama ambavyo Young Africans wameweza kufanya. Inawezekana tu ni kwa sababu wao waliitwa waende pale physically, lakini ingewezekana hata wangeweza tu kutuma hiyo invoice ambayo wameituma wakiwa hata makao makuu yao. Hivi ndio namna ambavyo taasisi huwa zina communicate. Taasisi zina communicate kwa njia ya maandishi kwamba okay, kuna kiasi cha fedha ambacho unatudai ni kiasi kadhaa, ni kiasi hichi, yes. Receipt ambazo zina tuonyeshe kwanza invoice yani kiasi gani cha fedha ambazo tunazozidai na receipt ambazo zinaonyesha kwamba hilo deni limeweza kulipwa. Baada ya hapo sasa ndipo pale ambapo baadaye mtakuja sasa mtafanya hiyo debt reconciliation, mtaangalia kuna eneo kila mmoja ameridhika na deni ambavyo jinsi ambavyo limelipwa, kwamba kila taasisi imeweza kuridhika kwamba hakuna ambaye anaweza akaja baadaye tena kuja kuclaim kwamba kuna eneo ambalo hajalipwa deni lake. Kwa hiyo hapo sasa eneo ambalo la kwanza kabisa naweza nikawa question TFF.
Ndio.
Mnapokuwa mnaandaa muhtasari wa offsetting au tunaita offsetting agreement, ni lazima kwenye muhtasari kila kitu mtakachokiandika, sio majina ya taasisi zenu zote mbili, lazima painishwe deni la kila mmoja. Yaani sisi TFF as taasisi A tunawadai kiasi fulani, nyinyi Young Africans as taasisi B mnatudai kiasi fulani. Kwa hiyo mnaandaa vipi offsetting agreement while linafahamika deni la mtu mmoja? Inawezekana sasa hivi Young Africans hapo alipo yeye ndo anafahamu kwamba anadaiwa kiasi fulani, kwa sababu si wana mtu wao, wana mhasibu wao ambaye huwa ana sababu wao walikuwa na makubaliano na TFF kwamba anajua kabisa kwamba okay, kuna kiasi hiki cha fedha ambacho ni cha vibali si vya wachezaji, kuna kiasi hichi labda cha fedha ambacho labda ni hizi adhabu ambazo tumekuwa tunapewa, hizi fines.
Ndio.
Kwa wao wanaweza kuwa wanafahamu kiasi cha fedha ambacho wanadai TFF. Kwa nini mnaandaa offsetting agreement while ambaye mmeingia naye makubaliano hafahamu ni kiasi gani cha fedha ambacho anapaswa kunufaika nacho kwenu? Na ndicho hicho ambacho Young Africans sasa hivi unawaelewa.
Okay.
Unamuita vipi mtu aje afanye ukaguzi wa hayo madeni while hafahamu hata ni kiasi gani cha fedha ambacho anakuja kukidai? Sababu mwisho wa siku anaweza akaja sababu kama yeye hafahamu kiasi gani cha fedha ambacho anadai, mnaweza mkaja pale mkamwambia okay, unaona kiasi cha fedha ambacho nakidai ni 1 2 3. Okay, yeye mwisho wa siku lazima pafahamike difference, ili angalau kama itakuwa wewe unakudai milioni 200, wewe TFF mwisho wa siku madeni ambayo Young Africans alikuwa anatakiwa clear milioni 200, it means pale hakutakuwa na madaiano tena, kila mmoja atakuwa tayari ameshaweza kuridhika, kwa sababu kiasi cha zawadi ambacho ulikuwa unatakiwa ukipate kinaendana na kiasi cha madeni ambayo wewe upo nayo. Kwa hiyo hapo kwa Young Africans nawaelewa ambacho TFF wanapaswa kukifanya sasa hivi. Ndio kama ambavyo nimezungumza, binafsi nimeshangazwa na kauli ya afisa habari wa TFF. Sasa hivi yani taasisi the way ambavyo zina communicate, huwezi kusema kwamba hatutumiani barua kama barua si za posa.
Kwa nini?
Yaani taasisi the way ambavyo zina communicate huwa hazicommunicate hivi. Ambacho mimi kwanza binafsi nilishangaa hata TFF kuwaita Young Africans wakafanya ukaguzi wa fedha. Nimeshangaa sababu ingewezekana wao wangeweza kuwajibu Young Africans simply kabisa baada ya pressing ya Ally Kamwe. Ambacho walipaswa kukifanya ni kwamba okay, ungewatengenezea Young Africans invoice ya kwamba kiasi chenu cha fedha mlichokuwa mnakidai ni hiki, makato ambayo tumeyafanya ni haya. Mwisho wa siku sasa Young Africans sasa wao ndo wangekuja kwamba okay, mbona hichi kitu, mbona ile deni ambalo nyinyi mnasema mnatudai sisi hatulifahamu, au kwenye vitabu vyetu huko wakati tuna rekodi hatukuwa na hili deni, lakini mnapokuja kuwaita while mtu hafahamu ni kiasi gani cha fedha ambacho unamdai, wakati pia taasisi huwa hazicommunicate hivyo, na maana inakuwa ni kwenye eneo ambalo la kwa sasa, ina ndio maana unawaelewa kwamba sasa hivi wako tayari kama ni kufanya cancel, ni kufanya hiyo debt reconciliation wafanye mbele ya mamlaka ambayo ni TRA.
Okay.
It means kwamba kama TFF kuna makato ambayo waliyafanya kwenye fedha ya Young Africans kwa ajili ya kulipa hayo madeni, itabidi sasa TRA waangalie, okay, haya makato ambayo, haya madeni ambayo yamelipwa, kuna kodi zetu ambazo zimelipwa. Ina maana kama hakujalipwa kodi tayari kuna issue ya ukwepaji wa kodi ambayo TFF anakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Young Africans anamchonganisha TFF. Kwa hiyo the way ambavyo sasa hivi Yanga ameleka ili jambo ambalo the way ambavyo Young Africans sasa hivi ameliweka kisheria zaidi, hataki tena kucommunicate kwa njia ya mdomo kwamba tukae chini si tuzungumze. Hapana, niletee invoice, niletee receipt, nitaangalia kama kuna eneo ambalo nitakuwa sielewi, nitakuja nitauliza maswali. Kama kuna eneo ambalo nitakuwa naelewa, mwisho wa siku tukishindwana tutazita mamlaka, then tutasettle sasa ile debt tukiwa mbele yao, then tuone ni nani ambaye amekosea ama ni nani ambaye yupo katika mlengo sahihi.
Sawa, huyo ni Hamisa ambaye ni mtaalamu wa fedha akiweza kuzungumza. Kumbuka Hamisa by professional ni mtaalamu wa fedha. Lakini kwa hiyo pia Hamisa ni kocha, usishangae hapa akiweza kutiririka masuala hayo ya kifedha na namna ambavyo uhalisia unatakiwa kuwepo.
CPA Hamisa Abdulrahman.
Mwanamichezo ambaye uko nasi hivi sasa hapo, wataalamu wamejaa kweli kweli. Lakini nilikuwa ninapita pita mitandaoni nikaona baadhi ya vifungu vya kanuni za mashindano kwa maana na ligi na vitu vingine, kwa maana kanuni za msimu huu, na miongoni mwa vifungu hivyo vilikuwa vinasema klabu inatakiwa kuhakikisha kuwa faini yoyote inayoihusu ama inamhusu kocha, kiongozi au mchezaji wa timu yake inalipwa kama ilivyohitajika, na endapo haitalipwa kwa masharti yaliyowekwa ya kanuni hizi, wahusika hawataruhusiwa kushiriki shughuli yoyote katika klabu na timu mpaka faini itakapolipwa. Sheria ama kanuni hiyo ikaendelea kusema timu haitaruhusiwa kucheza mchezo wake unaofuata endapo imeshindwa, inakaidi kulipa faini iliyotozwa ikiwa imekwisha amriwa kulipa faini hiyo, na endapo timu itazuiliwa kucheza mchezo husika itakuwa imekosa kucheza mchezo mmoja wa ratiba ya ligi na hivyo itakabiliwa na adhabu kwa mujibu wa kanuni ya 31 ibara ya kwanza kifungu cha kwanza nukta 3 ya ligi kuu. Viongozi wa timu ya ligi kuu itakayocheza mchezo wa kirafiki ambao hautambuliwi na TFF na bodi ya ligi au FA watafikishwa kwenye kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya TFF. Viongozi wa timu itakayoshindwa bila sababu za msingi, itakayokaidi kushiriki mashindano baada ya kuteuliwa na TFF kutokana na nafasi yake kwenye ligi kuu na vinginevyo, watafikishwa kwenye kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya TFF. Timu yoyote inaposhindwa au inapokaidi au kuchelewa kulipa malipo. Hapa ndo nilikuwa napataka. Timu yoyote inaposhindwa, inapokaidi au kuchelewa kulipa malipo inayoamriwa kulipa na TFF, inaweza kukatwa malipo hayo na TFF kutoka kwenye chanzo chake chochote cha fedha kilichopo kwenye mamlaka ya TFF na TPLB. Viongozi wa klabu ambayo itashindwa au kukaidi kutii maagizo, maamuzi ya utekelezaji wa maamuzi ya TFF na TPLB watafikishwa kwenye kamati ya nidhamu na kamati ya maadili. Tukienda katika ile barua ya Yanga ambayo imepelekwa leo pale TFF, miongoni mwa vitu ambavyo vinasemekana vimeandikwa katika barua hiyo ni kuhusiana na invoice 5 ambazo Yanga ameziandika. Kwanza wanataka ni kuhusiana na invoice za zawadi za ubingwa za misimu mitatu mfululizo wa michuano hiyo, lakini pia udhamini wa timu za wanawake na timu za vijana. Na ukitazama huku kanuni ambazo wanakubaliana wenyewe klabu hizo zinazoshiriki michuano, kwa maana kuna kanuni inasema timu yoyote inaposhindwa, inapokaidi au kuchelewa kulipa malipo inayoamriwa kulipa na TFF, inaweza kukatwa malipo hayo na TFF na kutoka kwenye chanzo chake chochote cha fedha kilichopo kwenye mamlaka ya TFF na TPLB. Hapa Yanga kwa mujibu wao wana haki yao, lakini huku kwenye kanuni pia Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepitisha hiyo kanuni. Hauoni hapa kuna namna ambavyo Yanga wanabanwa na TFF kutokana na yale makubaliano ya kanuni ambazo wamezipitisha wenyewe kwenye msimu huu?
Yeah, wakati tunaelekea huko tusisahau kwamba Young Africans aliwaandikia TFF barua na akiwaomba TFF kwamba kuna pesa ambazo Yanga walitakiwa kulipa kwenye hizo fine pamoja na vibali vya wachezaji. Yanga waliwaandikia barua wakiridhia TFF kuwakata wao pesa ambazo zipo kwenye shirikisho hilo, na pesa ambazo zipo kwenye shirikisho ambazo zilikuwa ni pesa halali za Young Africans ni fedha ambazo zitarudi nyuma kidogo. Ni misimu mitatu ya michuano ya kombe la shirikisho la Tanzania ambalo almaarufu kama CRDB Federation Cup kwa hivi sasa. Hapo awali pia lilitambulika kama Azam Sports Federation Cup. Lakini kuna pesa ambazo zilikuwa zinatoka kwenye gate collection ya michuano ya CAF Champions League. Hapa tunawarudisha watu msimu nyuma, msimu ambao Young Africans alifanikiwa kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF Confederations Cup. Kwa hiyo hapo ukipiga hiyo summation yote, Young Africans walikuwa wanaidai TFF jumla ya milioni 426. Kwa hiyo hiyo ndo fedha ambayo Yanga aliaccumulate kama mapato yake rasmi ambayo yalitakiwa kupita kwenye shirikisho. Sasa hizo ni kwa claims za Young Africans by the way. Sasa hapa TFF wao wana kanuni zao, lakini huyu Yanga yeye pia aliridhia kwa maandishi ya barua kwamba kuna pesa hapo naomba mnikate. Hizo pesa ambazo mimi mnanidai, mimi nitakuwa nafanya sajili, hizo pesa za kusajili mtakuwa mnakata kwenye zile pesa ambazo mnazo huko, ambazo ni pesa zangu nilizoshinda kwenye michuano ya Azam Sports Federation pamoja na CRDB pamoja na ile gate collection ambayo nilitakiwa kupeleka CAF, lakini nyie hamkuipeleka, imebaki hapo kwenu. Sasa hizo pesa ambazo Yanga anazo TFF, hapo ndipo tatizo lilipo. Yaani tatizo sio makubaliano ya TFF amkate Yanga. Tatizo ni TFF amkate Yanga shilingi ngapi ambazo Yanga anazo ndani ya shirikisho la soka Tanzania. Young Africans wao, ukisoma barua zao, wana milioni 50 ya kwanza ya CRDB, ya Azam Sports Federation Cup, wana milioni 50 nyingine ya CRDB, Azam Sports Federation Cup, halafu wana fedha ambayo wameitem milioni 200 ya CRDB Federation Cup. Sasa hapo ndipo ulipo utata.
Na kwenye utata huo pia leo umeongezeka utata, kwa maana Young Africans wenyewe Ande Mtina kauliza, mnafahamu kwa maana bingwa shingapi? Kwa mujibu wa fedha ambazo zilitangazwa hapo awali, bingwa anapata milioni 50, tukamjibu ni 50 millions, kwa maana akauliza wapi ambako imeainishwa. Na tukirejea katika makablasha hata kwenye mkataba ambao TFF wameingia na mdhamini huyo wa Federation, hakukuwa na price ambayo imeainishwa kabisa, kwa maana ni kiasi fulani ambacho bingwa atapata, ila kuna fedha ambayo imetajwa thamani ya mkataba huo na unagawanywaje kwa kipindi cha miaka 3.5 ambayo waliweza kuingia. Na kwa hiyo kwa mantiki hiyo ukirejea unaweza kuona kwa maana fedha ambayo ilitangazwa tangu hapo awali ni milioni 50. Hakuna sehemu ama ushahidi ambao TFF walitangaza kwa maana fedha za ubingwa zimeongezeka. Kama kuna sehemu hapo tuambizane kwa ambaye aliwahi kuona ama kusikia TFF wakilitangaza hilo.
Na hapo ndipo ambapo Wastara nilikuwa nakwambia, hapo ndipo tatizo lilipo. Yaani mzizi wa haya yote ambayo tunayaona hivi sasa, CEO hataki kuzungumza na hawa TFF, hayo yote yanatokana na kwamba hakuna figa rasmi ya mshindi wa CRDB Federation Cup, kiasi kwamba hata ukiwaita Young Africans leo ukawaambia tukae hapa, Yanga wao wanavyokuja hawezi tu akaja from nowhere, wamejikusanya huko, wameamka asubuhi wamekuja. Ni lazima waandae kwanza details zao. Hasa naandaa details ambazo zitakuwa zinafiga kiasi gani. Hilo ndio tatizo lilipo. Kwamba uweze kumwambia wewe njoo ofisini kwangu, halafu yeye ajue anakuja kudai shilingi ngapi. Yaani unapomwambia mtu njoo tupigiane hesabu, anakuwa anajua mimi naenda kwa Wastara sasa hivi.